Amen.
Okay, tunakwenda na kazi. Tunaomba vitabu vya hata vinne kidogo. Biblia nne, moja pale, ingine pale, ingine pale, kisha twende mapema.
Biblia ya kwanza iko
Aha, twende basi soma kitabu cha Mwanzo 9.
kitabu cha Mwanzo 9 inasema hivi 12:13, agano na alama yake upinde, kichwa cha maandiko.
Ndio. Soma 12, 13. Inasema nini? Tusikie basi. Agano na alama. Haleluya.
Amen.
Leo tutasema juu ya upinde. Siku za mwisho lazima upinde onekane ili mvua ikate, karante ipate kuonekana. Amen.
Amen.
Sasa huu upinde wa leo tutausema mwa aina tatu. Upinde kama alama kwako, upinde kama silaha kwako. Amen.
Amen.
Na upinde kama vile agano kwako. Haleluya.
Amen.
Sasa wewe peke sasa utajiangalia kwenye huko. Wewe peke ni mtu na nini? Tumesema upinde kama nini? Alama kwako, upinde kama silaha kwako, na upinde kama agano kwa nani? Kwako. Sema amen.
Amen.
Kama kweli uliitwa, kama walikuita hapa, utajitambua wewe peke. Twende basi.
Mungu akasema, hii ni alama ya agano ninayofanya katikati yangu,
Mungu akasema hii ni alama ya agano. Aha, twende.
hii ni alama ya agano naifanya katikati yangu nanyi na kila kitu kilicho hai kilicho pamoja nanyi hata vizazi vya milele.
Ndiyo. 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 Amen.
Amen.
Tumesema hapa tumechukua kwanza neno upinde tu kwanza. Hayo mambo yatakuwa huko chini. Twende sasa.
13.
Bulozi wa